Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika min ash-shahidina wash-shakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tuwdihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kuna kijisauti nyinyi hapo watu wa kamera kamera. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'limi wan-naf'a. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifada wal-istifada. Qala Allahu ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Tukiendelea na darsa yetu, na kama tulivyoona nyuma, sehemu kubwa ya aya tulizoishilizia jana zinaelezea hali ya wanafiki namna walivyokuwa na mwisho wao kwa kuyafanya yale ambayo hayakumpendezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatugeuza ni yepi ya kufanywa, ni mambo gani tunatakiwa tuyafanye ikiwa yale waliofanya wanafiki ni mabovu. Ndio haya anayosema hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni taasi liwazo, lakini pia ni fundisho kwa yale yaliyotokea siku ya Ahzabi na mengineyo. Tunatakiwa sisi kama kuiga, basi tufuate msimamo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi wa sabrihi wa musabaratihi wa mujahadatihi wa intidhari alfaraji min rabbihi azza wa jalla. Hizi ndo hali alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio anasema hakika imekuwa kwenu nyinyi fi rasulillah, kwa yale yaliyomo ndani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasana, kiigizo chema. Yani tulikuwa tunatakiwa au wale watu walikuwa wanatakiwa wamtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam yauma al-ahzabi, alikuwa katika hali gani? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika tumekuwa kwenu nyinyi kwa yale yaliyomo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema. Kwa nani? Liman kana yarjullah, kwa yule ambaye anamtaraji kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake hapa duniani, wal yawmal akhir, na kwa yule anayetarajia malipo mazuri siku ya Kiyama, wa dhakara Allaha kathira, na kwa yule anayemtaja Mwenyezi Mungu sana. Watu walikimbia, wengine wakarudi nyuma, wengine wakatafuta visababu mbalimbali, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yeye alisitiri. Alikuwa na maneno fulani ya kuwaliwaza watu, lakini alikuwa na vitendo vinavyoonekana, kurudi nyuma. Alikuwa na subira, lakini pia alisubirisha watu. Alikuwa na juhudi fulani alifanya, lakini mwisho wa yote alikuwa anasubiri faraja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakubabaika, hakuzingazinga, hakutetereka, hakurudi nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia watu, huyu ndio ulikuwa mumuige, huyu ndio mfanyaje, mfuate kwa namna alivyokuwa. Na yeye kwa sababu si binadamu, aliliona lile kundi namna lilivyokuwa kubwa na namna walivyokuwa wengi na nguvu zao, lakini mtume wenu sallallahu alaihi wasallam alithibiti na akawa na juhudi kubwa na akawa anasubiri ni kitu gani sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachokifanya. Haya ni mafundisho makubwa sana. Mnafundishwa muaskar, namna ya kwenda vitani. Amiri jeshi anatakiwa aweje na wanajeshi waweje. Kwanza, kiongozi wa vita ile anatakiwa awe na kitu kinaitwa thabati, awe na uthabiti, asiwe ndio wa kwanza kukimbia, na awe na maneno fulani fulani na vitendo fulani, sabiri ya kutosha, ana muswabara wa kutosha, ana juhudi ya kutosha, ana mujahada wa kutosha. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad katika vita vile vya Ahzab. Na nyinyi maadamu mnamuona yule anakwenda front, na nyinyi mwende naye, simuache. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnatakiwa muwe hivyo. Kiongozi aweje? Asiwe Yesu nenda piga, lakini yeye anarudi nyuma, kamata yule. Hii ndio wa kwanza kukamata. Umefahamu? Na nyie msome kwake. Hii inatupa fundisho lingine, kiongozi unatakiwa uwe kiongozi kweli, sawa? Na wewe unaongozwa uwe unastahiki kuongozwa kweli. Mambo yetu hivi sasa yamekuwa kinyume na hivyo. Viongozi wetu hawako front line, hawako mstari wa mbele katika subira na katika juhudi na mujahada. Sana sana watasema kuelekeza, wanaelekeza, lakini hatuwaoni sawa sawa, hatuwaoni katika mambo mengi tu. Mwenyezi Mungu atujalie tupate viongozi wa hivyo katika mambo yetu ya kiakhera na mambo ya kidunia. Upande mwingine unatakiwa kiongozi usiwe mwenye kutuma sana, mengine jitume, watu wakuone wewe ushatoka unafanya.
Ukishakuwa wewe unatoka unafanya, watu watafanya, nao watatoka watafanya. Swalini, anza kutoka uonekane. Tutoe zaka na sadaka, fanya hivyo kwanza. Na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad katika vita vya Khandak. Lile handaki tulilotaja ukubwa wake, urefu, upana wake, kina chake kwenda chini, mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alishiriki. Fikra ile hakutoa yeye, alitoa mtu mmoja anaitwa Salman al-Farisi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza aliikubali, na baada ya kuikubali akawa na mstari wa mbele, asije akatokea mtu kwamba unamfuata huyu bwana. Mmenielewa vizuri? Basi hata nyumbani kwa hivyo, baba nyumbani kwako kuwa mstari wa mbele kuyasimamia majukumu yako. Ile hadithi inasemaje ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kana fi mihnati ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa watu wake nyumbani. Na akasema mimi mnavyoniona ni mbora sana kwa watu wangu nyumbani. Alikuwaje? Kana yakunu fi mihnati ahli, alikuwa akisaidia kazi za nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwingine anaonekana anafagia, anafua, anapeleka watoto, anawaogesha, wengine tunapika, wengi hawako hivyo. Kuna kazi zinaonekana kazi za nani? Mimi nipike. Na siku ukikuta unapika na dada yako na ndugu yako, ni kesi kubwa sana mtaani. Na angalia kaka Nyabu, angalia limbwata hivi, limbwata lidudu gani? Limbwata likubwa kubwa ile. Hakuna hata siku wewe ulionekana unamsuka mtoto wako nywele au unamchana nywele au unampaka mafuta, na umemzalisha mwenzio watoto 9, kawabeba yeye tumboni, kawanyonyesha yeye, na sasa anawabeba mgongoni mmoja, mwingine begani, mwingine mkononi, mwingine wapi. Wewe sasa mimi hapana. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum. Alikuwaje? Kana anaulizwa Mama Aisha, hebu tueleze mtume alikuwaje mumeo, mume wenu? Anasema kana yakunu fi mihnati ahli. Make kana yakunu, ile kana ni past, lakini ilikuwa kila siku ndo kana yakunu, ilikuwa hakuna siku asiyofanya kazi ya nyumbani.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ongeza iswatun hasana. Haya, wenye wake mnayasikia hayo? Uamke siku moja tunakuona umeshika fagio refu unafagia uwanja. Mbona mnacheka hivyo? Mume, zile siku ambazo huendi kazini, weekend uko nyumbani, basi shiriki kazi ya nyumbani. Namwambie mwenzio, hebu wewe lala, lala. Shaswali alfajiri, pumzika. Unatoa miguu yote wiki nzima. Na siku hizi hakuna tabu, wengi mnafua na mashine yenyewe. Weka miguu yako pale, unatafuta nini? Unainjika chai, unatafuta kinu kidogo, unatwanga twanga tangawizi ili unamtengezea mama ndani nini, chai dawa. Huoni hata siku moja raha wewe ya kufanya hivyo? Hivyo hapo unacheka sana, haiwezekani. Sasa
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndio Uislamu, ndio nini? Ndio lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Aya imekuja katika kuelezea medani ya kivita alikuwaje vitani sallallahu alaihi wasallam, lakini alibratu bi umumi lafdhi la bi khususi sabab. Kweli ilikuwa kule vitani na inakuja katika maisha yake yote Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio pale unakwambiwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote ndiyo sunna. Nini sunna? Ni maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akikuuliza hadithi ni nini, mwambie hadithi kiistilahi ni maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hadithi za Mtume sallallahu, maisha yake yalikuwaje na watu. Kwa hiyo wewe leo huna haja ya role model mwingine baada ya hiyo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lakini angalia mbele, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kuna mtu unaweza unapata tabu naye, mbona mfuate Mtume? Mchunguze kwanza huyo yarju Allaha wal yawmal akhir na minadh-dhakirina Allaha kathira. Hapa mnatakiwa nyie mnaofanya kazi ya dawa mlijue hilo, usikurupuke tu pate Mtume, pate Mtume. Kwanza waeleze yule Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu watieni hamu ya kumtaraji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu hawana haja ya Mungu, hawana haja ya Mungu kabisa, labda wabanwe ndio watakuja kwa Sheikh Athman tufanye dua, lakini mambo yake yakishatanzuka hana haja na Allah. Wapo na akikuona wewe mtu wa kimungu Mungu kabisa anachukia. Angalia, kufanya mtu wa Mungu lazima avute, anajifanya mtu wa Mungu. Na kuna watu wanakataliwa huko hata kuoa majumbani huko. Ah, mimi ustazi ataniambia nini? Mashehe wengi wanakataliwa kuoa. Ah, mimi na mashehe wapi na wapi? Mimi na mashehe wapi na wapi? Tafsiri yake nini? Mimi na Mungu wapi na wapi? Mimi na mashehe maana yake mimi na Mwenyezi Mungu wapi na wapi? Bwana yeye atakuja kuniambia mambo ya Mungu, mimi nataka niwe na mambo ya kishetani. Mwenyezi Mungu awaongoze wao na aendelee kutuongoza sisi. Sisi tunatakiwa tumfuate nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uzuri wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, chochote hukosi kwake katika hali zote. Wewe jiweke karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huwezi ukajua hayo isipokuwa umsome. Soma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanachuoni waliotangulia walijitahidi sana kuwasogezea watu mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa. Hatukumuona si wengine. Kwa hiyo wanachuoni wakafanya kazi, wakaandika vitabu vingi, vingine vya nathiri, vingine vya mashairi, wengine wakajaribu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumtegemezea mambo yao, wakafanikiwa, wakaandika, wakatoa siri zao kwamba jambo fulani mimi nilikwama, lakini nilipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yangu yakawa mazuri. Ndio akina Buswiri hapo. Amin tadhakuri jirani mbili salami mazajta dama jara min muqlati, usiichukie. Kuna baadhi ya watu kwamba soma wewe, inaitwa bur'a, kuna burda na bur'a. Soma bur'a, ndio hiyo amin tadhakuri jirani mbili salami, ambayo wazee wetu tumewakuta kila Alhamisi inasomwa asubuhi baada ya swala alfajiri.
Inasoma. Wewe unafikiri inafanya nini? Ni watu wanajikurubisha na kujiweka karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mle ndani kabla hujaipinga, kwanza isome, ifasiri, upate mtu anayejua akufasirie. Alafu kutoka hapo kaa pembeni uipinge kama unaweza kuipinga. Usiige tu. Burda ya nini? Burda unaijua. Man jahila shay'an, mwenye kutokijua kitu kufanya uadui. Siku zote mtu asiyokijua ukipinga, kijue kwanza alafu uweze kupinga basi. Someni burda. Nyie mmezoea kuita burda, ile ni burda. Anauza Shabani, si unauza? Na vitabu vingine vingi tu, Hamzia ile Banat Suad, ile ndio inaitwa burda, ilosoma beti zile mbele ya mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume akamtunza msomaji wa beti zile sallallahu alaihi wasallam, akamtunza.
Sallu ala nabi.
Ipo madukani, Shabani anauza pale, soma ile dawa, kwa sababu pale unamsoma Mtume Muhammad. Soma Qasidatul Mudharia, ya Rabbi salli ala al-muhtari min mudhari wal anbiya wa jami'i rusuli ma dhuki wa salli rabbi ala al-hadi wa shi'ati man li tayyibini qad nasharu. Hamjahifadhi? Unaona makosa mliokuwa nayo, ndio maana mna njaa. Hata Buteta wewe si mtoshaji ile Hamzia nini inaitwa Qasida tu Al-Mudharia. Soma, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza ni historia na salatu ala nabii zake. Wazee wetu walikuwa nazo wakizisoma zote, na ndio maana maisha yao yakawa mazuri. Tukaja sisi sasa wasomi wa kisasa tukaziondosha zote, tukabaki uchi, hatuwezi chochote, baki ubishi tu, kubishana bishana tena wenyewe kwa wenyewe, sio tubishane na maadui, tunabishana. Inafaa raha ya kubishana, ubishane na mtu kando, lakini tunabishana wenyewe kwa wenyewe. Kwani ina ubaya gani kusoma kasida Mudharia, Burda, Bura? Zisomwe alafu uone faida yake. Zamani sisi hata mtoto akizaliwa, akizaliwa tunafanya burda, kwenye harusi tunafanya burda. Mimi siku moja nilimuuliza babangu, mbona mabinti zako wote burda? Akasema na mimi kwa sababu nimeoa kwa burda. Na kweli kaozesha mabinti 6 sijui 7, hajaachika hata mmoja mpaka sasa. Burda imesimama. Inshallah tutaweka darasa za burda hapa na burda na hamzia na kasida Mudharia. Laqad kana lakum fi rasulillahi ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mungu mwenyewe anasema, Mungu hawezi kuadhibu watu maadamu wewe wamekuweka ndani ya nyoyo zao. Wanakuswalia sana, wanakufuata sana, wanakuiga sana. Umekufa lakini wanakuuliza sana. Vipi tunamuuliza aliyokufa? Tunarudi katika vitabu vyake.
Baada ya sita tunaweka baina al-maghrib
Baada ya sita inshallah utanikumbusha kila Alhamisi na mimi nitahudhuria, nitakuwa nakuja kuisomesha kidogo, tunatoa burda yote. Baada ya sita tutaanza darasa ya burda.
Sallu ala nabi.
Semeni inshallah. Tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam walimtumia wenzetu kabla hajazaliwa. Soma tafsiri ya Imam Alusi inavyozungumzia ile walamma jaahum ma arafu kafaru bi falanatullahi ala alkafirin, ile katika sura Al-Baqara. Imam Alusi anaelezea kwamba wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salam, zamani sana, karne 20, karne Na kitu kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad, watu walimtumia karne 20, sio siku 20, karne 20, kwa sababu au zaidi zaidi, nadhani nimesema karne 20 zaidi au nafuka hivi miaka 100 karne moja. Sasa labda kwa sababu baina ya Nabii Allah Isa alayhi salam na Musa imepita miaka 129. Tumeelewana? Na kati ya Isa alayhi salam na Muhammad miaka 571. Changanya na hiyo karne ngapi?
Karne 8 na kidogo.
Miaka mingi sana. Ngoja nitarudi kule nitalifuatilia vizuri.
500
500.
570.
Kule miaka 129. Miaka 100 miaka inafika hiyo. Nitarudia katika Nubuwatul Anbiya nitaona vizuri. Miaka lakini ili mradi zamani. Tutarudia vizuri kwa sababu mambo ya historia haya. Soma kitabu kimoja kinaitwa An-Nubuwatul Anbiya cha Imam Muhammad Ali Sabuni anasema hivi. Sasa hao watu wa Nabii Allah Musa alayhi salam, kisha kufa mwenyewe Musa alayhi salam, walikuwa wakienda katika mapigano kama haya tuliyosoma hapa, wakikutana na maadui, kiongozi wao anachufungua Taurati ya Nabii Allah Musa, kisha anachukua mkono wake wa kulia anaweka, anafungua Taurati. Kama mnavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam ametajwa katika Taurati, ametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametajwa pia katika Injili ya Isa, lakini ametajwa katika Taurati ya Musa. Sawa? Alladhina yattabi'una an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban alayhim, wapi? Fi Taurati wal Injili, kama inavyosema Qur'an. Sasa ilikuwa wanatafuta mtume kaandikwa wapi sallallahu alaihi wasallam, kisha yule kiongozi wao anaweka mkono pale katika jina la mtume sallallahu alaihi wasallam lilotajwa katika, kisha anasema Allahumma bihaqqi nabiyika alladhi wa'atana an tab'athahu fi akhiri zamani unsurna ala aduwina.
Salani Mtume Muhammad.
Ambia, ewe Mwenyezi Mungu wa haki, tunakuomba kwa haki ya mtume wako ambaye umetuahidi kwamba utamleta fi akhiri zamani, mwisho mwisho wa zama huko, tunakuomba kwa haki ya mtume yule, unsurna ala aduwina, tunusuru sisi juu ya hao maadui zetu. Na walikuwa wanashinda.
Sallu ala nabi.
Liliendelea hilo mpaka kwa Mayahudi hao tuliowataja juzi, Bani Quraidha, Bani Qainuqa, Bani Nadhir, nao walikuwa wanafanya hivyo hivyo kabla hajaletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajazaliwa, ilikuwa nao wanatawasali naye. Maneno ndio hayo, isipokuwa wanabadilisha kidogo tu. Allahumma bihaqqi nabiyyika alladhi wa'adtana an tab'athahu fi akhir zamani illa nasartana ala nabiyina.
Sallu ala nabi.
Mungu, tunakuomba kwa haki ya mtume wako ambaye umesema utamleta, tupe ushindi juu ya maadui zetu. Walikuwa wanafanya hivyo kwa kujua mtume yule angekuja kutokana na wao Mayahudi, kumbe ikatokea kutoka kwa Waarabu. Ndio chuki ilipoanza hapo.
Na ndio maana chuki ile imeenda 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 mpaka leo ikapenyezwa katika Waarabu ikaanguka, tunayo mpaka sisi. Utamkuta mtu yuko kwetu Kisiju, lakini naye anabifu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya nzima inasema katika Qur'an.
Ambao au
Umeelewa? Ndani ya Aubi Kondoa huko anatokea Mrangi naye anampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, rangi vipi?
kwenye imani kule na
Asante. Huyu hapa mtu wa Aubi. Tumeelewana? Wao walikuwa wanajua angetokea wapi? Katika koo zao za Kiyahudi. Kumbe katokea huko kwa na Waarabu wakati ule ukiwalinganisha na Mayahudi walikuwa wanaonekana watu duni. Katokea huko. Chuki ikaanzia pale, wanamtafuta wamuue tangu mdogo, hawakumpata mpaka kabaathiwa, ndio zikazidi mpaka leo, mpaka leo. Wala tabgha anka alyahudu wala nasara hata tatabia millatahum, mpaka wanachukia sasa. Lakini hawakutosheka, ili katika kumpinga vizuri wanachukia mpaka kuona nyie mnamfuata,
Allahumma
hawataki. Kwa hiyo wamejipenyeza penyeza wengine na kanzu zao tunao. Ukisema sallallahu alaihi, kama umemtukania mamake. Mnisamee nasema hivyo. Tuko darasani au sio? Kuna mambo mengine tunaongea darasani. Ukisema Mtume Muhammad, huyu naye, wakati watu wamenusurika zamani kwa kumtaja huyu. Zamani mtu mzima akiteleza utasikia anaanguka chini, Mtume, Mtume, ndio kaona kitu cha kushangaza. Mtume kaona kitu cha kushangaza.
Mtume Muhammad.
Allah, namna hiyo.
mlango na mgongo
Au kaona kitu kikubwa ndio anashangaa, salala. Unajua maana yake? Sallallahu alaihi. Sasa kwa sababu mlimi wenyewe akizaramu ndio toka salala, haipati ile sallallahu alaihi. Ulimi wa kizaramu kama mimi ndio sala sala do sala do sala ni Allahumma salli alaihi, lo salale. Umeona? Mpaka uambiwe hivi ndio utaelewa. Lo ni Allah masala, wengine masala alayhi, Allahumma salli alayhi. Lakini mimi na wewe tumetiwa chuki chuki, ndio tumeona kitu cha ajabu, kudadadeki. Wewe kudadadeki ya nini kudadadeki? Sema Allahumma salli wa sallim. Huwezi teremka hata hiyo ya Kizaramu tu salla. Mmenielewa? Acheni kudadadeki. Mmeelewa vizuri? Laqad kana lakum fi rasulillah, hakika kimekuwa kwenu nyinyi kwa huyu mtume wa Mwenyezi Mungu uswatun hasana, kiigizo chema, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, kwa yule anayemtaraji Mungu na siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wa dhakara Allaha kathira, na akamtaja sana Mwenyezi Mungu. Tupo mbele. Baada ya kuweka hicho kitu cha kati, Mwenyezi Mungu sasa anaelezea hali ya waumini walivyokuwa siku ya vita vya Khandaq, vita vya Ahzab. Walikuwaje? Je, nao walikuwa kama wale wakaomba udhuru, sijui inna buyutana aura, walitaka kukimbia? Waumini wa kweli waliomfuata Mtume Muhammad walikuwa hivi: walamma raa almu'minuna alahzaba, na zama waumini walipoyaona majeshi yale ya Mayahudi yaliyochanganyika na wale Makuraishi kuja kuwavamia, na yalikuwa makubwa kweli kweli kama tulivyosema, na yanatisha, hawakubabaika. Wao walirudi kwa Allah wakasema, qalu, walisema hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndiyo aliyotuahidi Mwenyezi Mungu na nani na mtume wake, kwamba Mwenyezi Mungu alituahidi pamoja na kuipigania dini hii tutakumbana na changamoto, tutakumbana na mziki sio wa kawaida, ndio huwa.
Na wakasema wasadaqa Allahu wa rasuluhu, na amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake, wamesema kweli. Wama zadahum, na hakuna kilichowazidishia wao kwa kuwaona wale wanajeshi wengi wa kikafiri, illa imanan wa taslima, isipokuwa walizidi imani na unyenyekevu. Yani ndio walizidi kudhibiti, wameona hali ngumu si ya kawaida, ndio wakasema haya Mungu ametuahidi. Yani wanaingia katika matatizo, imani yao inafanya haikushuka imani. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie katika hilo. Sio jambo dogo. Kuna watu wengi imani zetu zinashuka kwa kukumbana na matatizo. Saa nyingine njaa tu. Nini? Njaa ndogo ya leo. Siku zote umekula, utajikuta imani inashuka, unakula rushwa, unakuiba, unaongopa, wengine unauza utu wao, wanauza wanaume kwa wanawake. Mtihani mdogo sana, imani inashuka, anayefanya mambo ambayo hayapaswi kufanywa na muumini. Hawa wanakwenda vitani, wako wachache, hawana chochote, wamevamiwa, wamezungukwa na majeshi makubwa. Wama zadahum illa imanan wa taslima, hakuna kilichowazidishia isipokuwa imani thabiti na unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu nasi atujalie hii kufukuzwa katika majumba ya watu, kodi tumeshindwa, watoto wamerudishwa majumbani, tumefukuzwa kazini au tumefilisika. Utamwona mtu anakwenda vizuri tu, maisha yake mazuri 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 mazuri, ghafla pa, kama ilivyokuwa kawaida ya mwendo wa mwanadamu kupanda na kushuka, Mwenyezi Mungu amemwangusha. Hapo sasa utasikia tena anarudi katika yale yale, kisa mambo yameharibika, anasema chochote msikitini aswali tena. Na wakati mwingine inakuwa kinyume chake, mtu hana hela, muumini kweli kweli, kwa vile hana hela, muumini huyo hatoki msikitini, na huenda kila siku anamwambia Imam Mursalina hapo, Imam nifanyie ikhlas na mchongo wangu na mchongo wangu.
Nyingi kwelikweli.
Basi Mursalina akimaliza kuswali, jamani, tuna mwenzetu anataka alam nashrah, tunamfanyia alam nashrah laka sadraka wa wada'na. Kumbe katika sisi mmoja wali dua yake inakamata, mchongo kule, mtego unakamata, haji tena kuswali, kisa kapata. Na usimpigie simu imam tena, sitakafanya ile dua. Akimpigia simu imam, wewe, mimi nawaita watu wa kuzungusha dawa ya mbu, hata ukikutana naye. Watu wengi wakuzungusha dawa za COVID, ishara zao mbili, simu na ndio kakuacha
Hiyo
huyo
Sallu ala nabi.
haji tena.
sahihi.
Msitufanyie hivyo.
Fanye hivyo, hiyo ndio yani sahihi.
Mtihani mdogo tu, umepata pesa ndogo tu, pesa ndogo tu umezipata hizo, kwani bilioni 1 ndio si ndogo tu hiyo? Ndio uje sasa tuwe pamoja ili upate Mungu azibariki zaidi. Sawa Sheikh Juma? Kwa hiyo mitihani isiwe sababu ya kutuondosha katika imani zetu. Ndio maana Mungu akuletea haya mitihani aina yote, kuumwa, kufiwa, kufukuzwa kazini, kukosa pesa, hata kupata pesa pia ni nini? Ni mtihani. Umepata pesa nyingi ni mtihani. Pesa nyingi mtihani jamani. Pesa ni mtihani. Unajikuta tu una tabia nyingine. Na kawaida ya pesa ukiwa huna unatumia kidogo kidogo, ukiwa nazo matumizi yako pia yanafanya nazidi, unataka zaidi na matumizi mengine. Sisi wenzio tulikuwa nakaa na sisi hatukuoni tena kwa baraza kwenye kahawa. Ulikuwa unakunywa kahawa, sasa hivi unakunywa nini ile? Alkasusi, una hela kunywa alkasusi.
Nakula askrimu. Umeelewa? Nguo nyingine nakula wapi? Watu wanaenda kufuturu huko. Ukiwa na hela sahani moja milioni 1 sahani. Nauli wewe unakwenda na wenzio 10, alafu unakaa pembeni. Kuleni, kuleni, kuleni. Hela bwana. Lugha pia inabadilika. Basi wewe umesoma mwisho darasa 7 ndio unajifundisha kizungu sasa. We, don't worry. Everything is gonna be alright. Yeah. Hela zile hela. Ukiona mtu hiyo hiyo. Kuna kisa alinipa sheikh wangu Sheikh Muhammad Ayubu kuhusiana na hela inavyochemsha ubongo. Hela ukiwa na hela ubongo unachemka. Kuna kinyozi mmoja alikuwa akimnyoa mfalme siku nyingi sana, ndio kinyozi wake hasa kwa miaka mingi. Siku moja kinyozi, mfalme akamwambia kinyozi, bwana hapo tushanyoleana hapa muda mrefu, leo tuhamie pale, nyumba yetu yote si yetu hii, hamna neno. Akaweka kiti chake pale, kulikuwa chini ya mti, anamnyoa. Basi kumpiga mikasi miwili tu, yule kinyozi kaanza, mfalme, unajua na wewe wangu sana siku nyingi. Yani mfalme anaambiwa na kinyozi, wewe wangu siku nyingi sana. Sasa yule binti yako mkubwa unaonaje ukaniozesha mimi? Yule mfalme sasa, huyu hajawahi kuniambia maneno haya. Hii kuwa karibu na mimi tena kumkabidhi kichwa changu kuninyoa, nataka pia nimkabidhi na binti yangu. Mpumbavu sana. Basi akalificha ile, alimaliza akawaita wale majasusi, mkamateni yule mumchinje. Nini kisha takabari. Anaambia maneno yale mimi. Huyu mzee kweli. Jamaa anataka kwenda kuchinjwa, hajui sababu nini. Kwani wewe umemwambia nini? Mfalme, hata sijui mimi. Kaniambia tuhame, tumehama pale, nimemnyoa. Ulimwambia nini? Ah, nilikuwa naongea mambo ya kawaida tu. Watu wenye busara, kwa sababu asichinjwe, lazima achunguzwe. Sasa zamani kulikuwa na watu wenye hikma ambao sasa hivi tumewakosa. Watu wenye hikma, matatizo yakiwa makubwa watu wanafuatwa, wanawapoza watu, wanawafanyia apologize. Siku hizi hakuna, ukiwa na matatizo ukimwendea yote anakulipua zaidi. Bwana, nimekuja mimi mke wangu. Ah, sasa mke wako wanawake waliotembea tembea gari yako huko kibao sio watu. Yaani siku hizi kumpata mtu ambaye kuwa na subira hayupo. Hivi yupo huyo? Ah, kami tena kama mimi siwezi. Yaani mwanamke unakwenda wewe unaingia nyumbani unamkuta bado amekaa tu anatazama TV. Mimi kwanza naivunja hiyo TV yenyewe. Ndio watu wa sasa wote wa ile subiri bwana, istausu binisai khaira hawapo. Hata ukigombana na mwanafunzi wako ukienda kwa huyo mama mama. Lakini zamani walikuwa watu wenye hikma, ukiona tatizo kubwa kama hili wanalifuatilia. Kwa hiyo akasema mleteni. Akaletwa, akaonekana hajui alisema nini siku ile. Mmoja akasema sikizeni, ilikuwaje? Ambaye tulikuwa hatunanyoana hapa, alafu akanambia tuhamie hapa. Aha, mlihama eh? Huku kuhama huku ndo kukweta habari. Mlisimama hapa? Miguu yako iliweka wapi? Hapa. Sasa basi chimbeni hapa. Hapa fanya pachimbwe hapa aliposimama. Hadi kulikuwa ngumu ngumu kidogo, ikatiwa maji ikachimbwa kiasi kufika shimo kiasi kadha, imeonekana kasha la dhahabu, mapesa sio ya kawaida. Akaambia haya ndio alomchemsha ubongo hapa. Umeelewa? Haya, ile kuyakanyaga tu yamechemsha. Umeona ile mfukoni. Je, wewe ukiwa na mfukoni? Wewe tizama siku umeangukia pa una milioni 1. Hujawahi kuchomekea hata siku moja, siku utachomekea mpaka kanzu. Hujawahi kuchomekea, lakini siku hiyo utachomekea kila kitu kama si una milioni. Inna darahima fil mawatin kulliha tuksi rijala hubbatan wa jamala wa hiya Lisanu liman arada fasaha wa hiya silahu liman arada qital. Bwana mmoja anasema inna darahima fil mawatin kulliha tuksi rijala mahabbatan wa jamal au mahabatan wa jamal. Naweza kusema mahaba au mahaba, sawa. Fahiya lisanu liman arada fasaha wa hiya silahu liman arada qital. Anasema pesa popote zitakapokuwepo pesa zinawapa watu vitu vingi vikubwa viwili. Humtia tisho mtu akiwa na hela, wasiokuwa na hela unamuogopa. Naweza kuita kijitu kifupi lakini kina mzigo. Mkitokea nyie warefu wote, sema mzee, huku mnamwangalia chini, mzee gani yuko huku kabisa, hawezi kupanda ngazi pale mpaka mumpandishe, anatishwa. Na jina lake haitwi tena jina lake, mzee, bwana mkubwa, boss, mnene, tajiri, ndio majina yake, kibosile. Na kuna watu wengine wanajiita vibosile, senti tano hawana. Sawa, mahabatan waja. Lakini pia humvisha uzuri. Mtu akiwa na pesa ugeuka akawa mzuri, wakati ukimuona akitokea huko, lakini hela inampiga bring bring, hela hizo. Pesa ni ulimi kwa anayetaka kusema, anasema. Kuna mtu akiingia akisema lazima mumsikilize, mpaka serikali inamsikiliza huyo. Kisa na polisi, ana kila kitu, ana pingu, ana silaha, ana nyota, ana magwanda, ana cheo, lakini akitokea mwenye hela vyote vile anavisahau, anacheka cheka, ndio mkuu na mimi, wewe una nyota 9. Umeelewa? Siku moja nilikuwa nasafiri na mtu wangu mmoja, simtaji jina, anaendesha akasimamishwa na traffic, aliharibu traffic kuja pale, akaanza, bwana vipi, mbona kuna kasi na nini wakati wa matochitochi? Akaambia anajua, lakini bora umenisimamisha ghafla, bora umenisimamisha. Polisi akaongea polisi, kwa hiyo nikupigie simu? Ah, sio hivyo. Basi itabidi unipe namba yako ya simu. Yaani yule traffic kakosea, nipe namba. Akatoa business card akampa. Ile business yake ina cheo cha yule mtu, jina lake na bendera. Basi yule bwana, mzee ambia nipigie simu, sio na wasiwasi, wewe nipigie tu nitasimama. Nimeona hayo kwa macho yangu. Kama basi hata akiingia mwenye pesa msikitini, watu hawaswali, wanaswali hivi. Saa ingine anainuka yule kuswali rakaa mbili, naye anainuka kabisa, bado yupo msikitini, bado Imam
Sallu ala nabi.
Mursalina bado hajatoka, yumo humo humo. Umeelewa? Pesa. Tulikuwa tunazungumzia nini jamani? Tunazungumzia mitihani. Umeelewa? Isikutoe katika imani yako, isipunguze imani yako, bali mitihani ya kupata au kukosa izidishe imani yako. Haya mengine yote ilikuwa ni nini? Mifano. Sawa sawa. Tukamalizia kutaja mtihani wa pesa. Pesa kukosa ni mtihani, pia kupata ni mtihani. Sawa. Walamma raa almu'minuna alahzaba, na waumini walipoona vile vita vile, yani makundi ya vita yale, qalu, wakasema hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndio aliyotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wama zadahum illa imanan taslima, na hakuwazidishia. Yani hapa failu wa zada nani ni dhamirun mustatirun fihi yaudu ila al-ahzab.
au yaudu ila ru'ya. Sehemu hii sasa ndo wamazadahum illa imanan, hawa wote mafuulu, huyo hum mafuulu, iman mafuulu, taslima mafuulu. Faili wao nani? Ni dhamiru iliyokuwa katika zada, inarudi katika ru'ya au katika al-ahzab. Inategemea nahwu yako inakupeleka wapi. Umeelewa vizuri? Uzuri wa kuangalia vitu. Na hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waliopita huko nyuma tangu zamani. Raha ya imani iwe na misukosuko jamani. Hebu nifutie kidogo na ukungu. Raha tumia kidogo. Raha ya imani iwe na misukosuko kidogo, basi imani yako iwe na sotojo tu. Ndio maana tupata lile neno la taklifu. Huyu anaitwa mukallaf, anaitwa asante. Mukallaf manake unakalifishwa na sheria, unakalifishwa na yani unatiwa katika mambo ya mitihani na sheria. Kutii ni kugumu na kuacha pia nini, yote mawili ni magumu. Kutii yani kufanya kile ulichoambiwa na Mwenyezi Mungu kifanye, ndani yake hasa ukitizama labda maana yake labda, lakini hisia cha kufanya chochote ni kigumu. Hebu tizameni kufunga kwepesi kugumu, Kufunga ni mtihani, subiri. Shehe, tangu asubuhi masaa 13. Sasa hivi tunakaa masaa 13, uli unywi, upigi hata busu. Unamuona tu mwenzio anapita hivi hivi, unamtizama huko. Unatizama kidogo. Alafu kisema sasa astaghfirullah. So jambo zuri, gumu. Umeelewa? Ugumu kweli. Niliwahi kwenda kuhiji na mtu mmoja mimi, tulivyomaliza hija akaniambia, Walidi, niambie ukweli, to be honest, hivi kuhiji katika umri mara ngapi? Nikamwambia mara moja. Sasa alhamdulillah. Ingekuwa mara mbili mimi ningefeli, singeweza. Ule msukosuko wa kule. Niliwahi kuhiji mara moja na Mursalina mwaka 2010. Nikawa nampa mbinu za hija akazikhalifu. Huyo hapo mwenyewe. Akazi basi alirudi bana siku moja kama mbwa akakosa vizuri. Nakufa mimi kama nakuzika huku huku. Mesha kwambia mipango ya hija. Jamaa, hija ngumu. Watu wengi wanaonyeshwa zile picha za hija pale Al-Kaaba. Pale bado kuna Mina, kuna Muzdalifa, kuna Arafa, kuna Jamarati. Hayo yote ni mapambano, yanataka afya nzuri, sio hamu. Ndio maana Mungu akasema mani istataa, mani anayeweza,
Tie kweli.
sio anajitiatia tu kuweza, uweze. Umeelewa? Umeelewa shaka? Nilikwenda naye Mursalina 2010, nilimchukua hapa hapa, nikamwambia ndugu yangu, mwaka uliofuata nikamchukua Jafari. Senda nao, nawapenda hao. Jafari akutia matatizo, mpole sana. Chuma.
Sallu ala nabi.
Alinipa kuni nimpeleke.
Basi usijitetee hapo. Sawa. So darasa yetu kutii ni kugumu na kuacha pia ni ukiambiwa neno fanya lina ugumu wake na acha pia. Kuna watu wana vigonjwa hivyo ni madhambi, lakini hawezi kuacha mpaka leo. Anataka kuacha lakini yani anaona kabisa mimi nafeli hivi hivi. Inshallah mara hii ya mwisho, mara hii, mara anarudia tena hilo hilo. Ndio jamaa Uislamu mgumu bwana. Ndio maana ndio taklifu, lazima utangulize moyo wako.
Utangulize ndio wenyewe wazee wetu waliosema, waliotulea wanasema, idha kanat nufusu kibara, idha kanat nufusu kibara taibat fi muradiha alajsamu. Idha kanat nufusu kibara taibat fi muradiha alajsamu, yani pindi nafsi zitakapokuwa kubwa, nafsi zitakapokuwa, maana ya ukubwa wa nafsi ni nini? Maana yake nafsi itakapoweza kuhimili misukosuko ya kufanya na kuacha. Nafsi itakapoweza kuhimili misukosuko na changamoto na taabu za kutii na kuepuka, basi taibat fi muradi hal ajsam, mwili utaumia tu, mwili kidogo utauona. Nini? Kichwa kinauma kwa sababu kafunga. Nini? Kichwa kinauma, kaacha kuvuta sigara. Si inaeleweka? Nafundisha taratibu leo. Kuna mtu anashindwa kuacha unga kwa sababu kule kuuacha kwenyewe kunataka ujifunge, unaumwa kweli kweli. Kwani wanafika wanakula gongo wale hawajui kama gongo ali, lakini akikosa ile unamuona kabisa mpaka apate ndo anarudi. Mmoja katika wanafunzi wangu juzi juzi tulimgundua anavuta bangi kule chuoni, kawakabidhi watu wakagundua kweli. Mimi nikaongea naye vipi, anasema sheikh, mimi nataka kuacha. Bahati mbaya mimi nimeanza kuvuta bangi zamani, tangu niko darasa la 7 napuliza tu. Sasa nikiacha najisikia kabisa kama nataka kuruka ile, ili nijitulize ndio. Umeona? Hata wale wanaobembea wale, yani ile ndio salama yake, kule kubembea. Mmoja aliwahi kumuuliza, unaonaje? Sasa ile raha yake usifanye mchezo. Naona kama nimepanda bembea tu, linanishusha kilomita 6 chini, kumbe yeye ni hapa tu. Tumeelewana vizuri? Kufanya yani kutii kuna gharama zake, na kuepuka madhambi pia kuna gharama zake. Ni mitihani. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Lazima ujue haya. Am hasibtum, Mungu anasema hivi mnadhani nyinyi mtaingia peponi, walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, wakati bado haijawajia mifano ya wale ambao walipita kabla yenu. Huwezi kuingia peponi isipokuwa upite kama walivyopita wale waliopita kabla yenu. Walipitishwa wapi? Kwani masatuhumul ba'sa'u, yaliwakuta matatizo, wadharra'u, na madhara, wazulzilu, wakatingishwa. Vitu vingapi? Mungu anaelezea kitu kimoja lakini katika sura tatu tofauti. Masatuhumul ba'sa'u, matatizo hayo, dharra'u, madhara hayo, zulzilu, wakatingishwa. Yani Mungu anaelezea kwamba nyinyi hakuna kuingia peponi bila hiyo. Abdujabali, umenielewa? Umenielewa vizuri? Na mention hapo kitu. Yaani umelala tu uko peponi. Hii sio pepo, hata hii dunia hii. Hii dunia yenyewe huipati kirahisi. Hii dunia yenyewe kila ule muona kafika pahala, basi ujue kachimba, kapitia katika basa na dharra na zilzala shadida. Sasa hivi bwana yule rais we akikueleza historia yake mpaka kakaa pale akuokota.
Yule bwana tajiri basi ima kakosa kosa kufa, kakimbia risasi kwa wizi wake, au katafuta ile mali, sio mchezo, kaanzia chini huko, kauza bamia likagoda, akauza vitunguu vikaoza, akarudi rudi kidogo, akatengeneza kuuza mama ntilie, wakaja sita wakamwagia, mpaka leo katoboa. Yoyote unayemuona katika kafika katika peak fulani, gharama za kuendea pale sio mchezo. Basi hata ukimwona mtu wa shehe wa mkoa, kwa makini, kapita njia mbaya sana, ngumu. Ile mineno peke yake sio mchezo. Yaani umekaa hivi, huyu anakuambia maneno ya ovyo, huku maneno ya ovyo, mwingine ya, lakini wewe watulia hivyo, anakwenda kwa sababu nakwenda pale, nakwenda. Man ya'rifu al-matluba yahkir ma badala, anayejua anakwenda wapi udharau vitakavyomkuta hapa njiani. Mimi nakwenda pale, huyo yeye anakwenda mpaka anatokea. Na pepo hivyo hivyo, ala inna sil'ata Allahi hiya ghaliya. Mungu anasema bidhaa ya Mungu ni ghali, usikate tamaa. Sawa sawa. Wazulzilu, wakatingishwa, hata yakula rasulu walladhina amanu ma'ahu, mpaka mtume wao na walioamini pamoja naye wakasema mata nasrullah. Wenyewe sasa, Mungu lini atatuletea ushindi katika mambo yetu? Mungu asala inna nasrullahi, sio nafasi, msaada wa Mungu uko karibu akuletea. Ujue hilo, ujue hilo, mapito ya kwenda kule unakokwenda. Bwana mmoja anauliza, anakwambia atahsabu almajida tamran anta akiluhu lan tablugha almajida hatta tal'aqa sabira. Atahsabu almajida tamran, unadhani utukufu, mafanikio, kutoboa kama mnavyoita nyinyi wenyewe, tamran, unadhani sawa sawa na tende, anta akiluhu, wewe umekaa tu unakula ndio utukufu. Lan tablugha almajida, uwezo ukafika katika mafanikio na utukufu na uko kutoboa, hata talaka sabira, mpaka uonje shubiri.
Sallu ala nabi.
Mmoja akasema la astashilanna sa'ba au udrika almuna faman qada alamalu illa lisabiri. Salimtu Muhammad. La astashilanna as-sa'ba, nitalifanya jepesi gumu, yani gumu, nalijua hili ni gumu, lakini mimi nitalifanya jepesi katika saikolojia yangu, hata ablugha almajda, mpaka nifikie utukufu. Faman qada al-amalu illa lisabir, mafanikio ya ndoto zake mtu hayafikii isipokuwa awe ni mwenye kusubiri.
Sallu ala nabi.
Subiri mzee, subiri katika mambo yote, hata watoto wako katika kuwalea kunataka subira kubwa. Mumeo katika kutengenea kwake, we mama, kunataka subira kubwa mumeo huyo. Usiibuke tu niache. Wewe pia una nafasi ya kumuongoza mumeo. Mume sio siku mbili tu, nifai mkeo. Unataka subira. Kila kitu, kila kitu. Subiri. Kazi tuliokuwa nayo sasa, watu wa kisasa tumenyimwa, tumekoseshwa na hatutaki kabisa kusubiri. Ndio matatizo unayoyaona, maajali yasiyokuwa na mithali, ajali nyingi, mambo hayaendi kwa sababu mtu kidogo tu kisha kuwa kama kisarakasi. Unajua kisarakasi? Kisarakasi hamjui? Kuna jongoo mdogo yule ana rangi kama ya kofia ile pale kidogo, ana rangi ya chungwa, ana rangi ya chungwa. Yule anakwenda, ukimgusa anazungusha. Ndio sisi, hakuna anayetaka kuguswa. Ukimgusa mtu kalipuka au hataki tena, analialia. Subiri wewe, mtoto wa kiume, subiri, kaza buti, nalialia nini? Uislamu wa kulialia hapa haupo.
Tunaendelea. Inakuja aya hiyo, minal mu'minina rijalu. Hii inshallah taanza nayo kesho. Inaunganishia maneno hayo, minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum wama badalu. Inaunganisha hii walamma ra'a almu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Ahsantu. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Kuna swali niliulizwa hili la kuhusiana kupitia katika mitandao mwa. Mara nyingi huwa vitu kama hivi naona kama vinaturudisha rudisha nyuma, vinaturudisha nyuma, lakini ndo vipo, ndo jamii yetu tunaoishi nayo hivi sasa. Na nadhani sababu ya kulipata ni pale tulipozungumzia jana masala ya ikhtilafu matalib kidogo, Na nikaja kuelezea mimi msimamo wangu ni upi, lakini sikatai msimamo wa mtu mwingine, si ukatai, aendelee nao, lakini faudhawiyu na vurugu hazitakiwi. Moja katika vurugu ambayo hii ndio inaendana na swali, masala ya mwezi huu, nani mwenye haki ya kutangaza sasa mwezi? Mimi nijibu hivi, katika vitabu vyote nilivyosoma mimi, labda utakachoniletea wewe, ninavyojua mimi kuna utaratibu maalum wa kutangaza mwezi. Hatangazi mtu yoyote. Hata ukiuona wewe Mbagala, umeuona Mbagala, unathibiti mwezi katika haki yako wewe ulio, lakini bado haujathibiti kwa haki kwa watu wengine. Wewe lazima ufunge uliouona. Hapa hapa Mbagala umeonekana, Magomeni hatujauona. Wewe uliouona Mbagala unalazimishwa kufanya kwa sababu umeu, lakini wengine bado hawajathibiti. Na wewe huna ruhusa ya kutangaza kule kule. Wewe una ruhusa ya kuwaonyesha watu ule ule, waonyeshe na wao wauone. Ndio vitabu vya fiqh vinavyosema hivyo. Mwenye kutangaza yupo kisheria, mpelekee yule, naye sharti ajiridhishe, hana ulazima wa kukufuata wewe. Vitabu vya fiqh jama vinasema hivyo. Ibada inataka tu ada wa tumaanina, lazima wewe mwenyewe pia utamakani, uwe na yakini. Haina maana mwezi umeonekana na wewe hujayakinika lazima ufunge. Hicho sijakiona. Mwenye kuwa na kitabu chake, mimi napenda kusoma, aniletee. Mwezi umeuona wewe Mbagala, mimi hapa sijauona, kwamba mimi na lazima nikuamini. Nisipokuamini sina ulazima wa kufunga. Vitabu vinasema hivyo. Kuna watu wanaelewa kwamba maadamu kauona yule, basi watu wote lazima wafanye. Utaratibu huo upo katika vitabu vya fiqh. Na ndio hapo inapokuja sasa, umeonekana wapi, kauona nani? Mmeniuliza wenyewe na mimi nawajibu. Umeonekana, kauona, umeonekana Mbagala. Basi sawa Mbagala, lakini nani kauona? Sikuamini bwana. Kama sikuamini basi niache nipige miogo yangu vizuri. Mnaniona ninavyocheka? Uzuri wa dini yetu. Sasa nani mwenye haki? Ni yule ambaye atatawala kisheria kututangazia nchi yetu. Mwenye haki hiyo mufti.
صلوا على النبي.
Mufti atangaze tu. Akitangaza yeye, Basi sasa masala mufti ni wako au si wako, tunakuachia wewe mwenyewe, hilo nalo lingine. Kwani si kuna watu rais yupo na hawamtaki eh? Si maraia bado utajijua mwenyewe. Lakini tunazungumza masala ya dini, sio kila mmoja ana haki ya kutangaza, sio vitabu. Sisi tunasoma na tunaelewa sawa sawa.
Hakadha.
Hivi ndivyo ninavyoelewa mimi na nimeona uzuri katika vitabu na naendelea kusomeshwa. Kama unakuja na kitabu ambacho kinasema kinyume na hivi, darasa hili hapa, njoo tusomeshe. Ukiuona mwezi pela umethibiti kwako, funga. Ukiniletea mimi na haki ya kukusikiliza, kukupembua. Sikuamini, sipaswi kufunga. Nani wa kutangaza? Sio kila mmoja anaweza kutangaza. Hiyo itakuwa ni kuharibika alfajiri, na hiyo dini ya vurugu Mungu haitaki. Kathratu duyuki fasadu laili, jogoo wakiwa wengi usiku unaharibika. Mwingine anawika saa 8, mwingine saa 6, alafu ana kawaida ya kuwahi. Mwenzangu jana kaa saa 5, mimi leo saa 2 tu watu wakishaswalisha na wika. Huyo zinaenda sisi tunakuwa kama jogoo bwana, hatuwezi kuwa kama jogoo. Sisi Waislamu wenye kanuni na Uislamu sisi tunatakiwa tuwe na hamu ya kufunga, tusiwe na uharaka wa kufunga. Si mnanielewa? Tuwe na hamu, nataka kufunga, lakini haraka sio lazima. Jimakinishe. Inna Allah, maneno ya Mtume hayo. Sasa inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu anapofanya jambo awe na makini nalo. Ukisikia tu sawa, lakini mimi kwa umakini wangu lazima nikuamini. Na napata tabu gani? Mimi najitegemezea kwa mtu fulani, akishaniambia yeye, huyu si ndio kiongozi wetu, ndio kiongozi tuliokubaliana naye. Kama lazima atakuwa na wewe, lakini wewe uwe na ruksa ya kutangaza, mwingine ana ruksa ya kutangaza, mwingine ana ruksa ya kutangaza. Uislamu huo wa wapi? Uislamu huo haupo. Uislamu huo masala ya kwamba wewe unatabiri ikhtilafu al-matali au utabiri ikhtilafu al-matali, hatukuingilii. Kuna mtu msimamo wake habari ya ikhtilafu al-matali hamna, lakini kuna mwingine kama mimi msimamo wangu ikhtilafu al-matali ni kitu mu'tabar, hapo hatuwezi kupatana, lakini isituondoshee nafasi yetu ya utaratibu wa msimamo wa kidini kwamba nani wa kutangaza, nani. Jamani, waambie mabohora, mnaojua mabohora wao hawana siku 29. Yaani ile siku ya 29 nyewe mnaangalia mwezi, wao ni mwezi mosi Ramadhani. Wao mwezi wanazingatia unamaliza vile vituo vyake 28, mwezi umekamilika. Kila mwezi kwao ni siku 28. Ya 29 mwezi uko juu, wao namba moja. Wanamtangazia mtu wenye na vikofia vyao wanafunga. Weshafunga na vikofia vyao wanafunga. Au wanatangaza wanatiwa matatizo. Wewe babu, vikofia vyao vile kama hichi chako kinakuwa katikati na panjabi zao, weshafunga wao.
Wewe kutaka
Haka hawatutii tabu na sisi hatuwatii tabu. Umeona wamekatazwa? Katazwa kutangaza, sio kila mtu. Nisikilizeni vizuri. Hiyo ndio elimu na huo ndio Uislamu. Umeamini, umeona kana juzi, funga, lakini wewe sio mwenye haki ya kututangazia. Endelea kuuza nazi zako, umefunga mwenyewe. Wewe kingi, si unafanya kazi ya kutengeneza magari, unapiga rangi, piga rangi huko umefunga. Sisi bado Tutaki ututangazie. Imeleweka? Kuna mtu kaniuliza huku kwa sababu jana nilitaja maneno hayo na leo ndo najibu. Sasa nimeona nisijibu kule kule kwenye simu, najibu hapa, itasaidia watu wengi. Msiende kutangaza, nyinyi bado hamjakuwa na haki ya kutangaza. Mkifunga kwa ikhtilafu matali, fungeni kwa huo mwezi wa kimataifa, fungeni, lakini msitangaze. Funga ilikuwepo tangu zamani hiyo, humu tangu zamani watu wanafunga hiyo kwa mwezi wa International Moon, lakini hawatangazi. Wewe unaotangaza hivi sasa, wewe unatatiza, na wewe hizo ni vurugu. Na Uislamu hautaki fujo. Uislamu hautaki fujo, hautaki fujo. Wewe una haja ya fujo. Na huwezi kusema neno kama hili kana ulisema mimi. Hili si neno unalisema. Kwani wewe ukifunga leo si tukafunga kesho kuna nini? Na hao wote wanaokuamini, wote wanaokuamini, fungeni wote. Hawa wachache na wache. Wenzetu walikubaliana kutofautiana katika yale wanaosigana. Walikubaliana kutofautiana katika yale, walikubaliana. Na sisi tukubaliane katika hili ili tusionekane kituko. Haki ya kutangaza mwenyewe mufti. Mwache tangaza. Ndio mwenye haki yake.
طيب.
Umenielewa ulioniuliza? Na nyinyi mlikuwa hapa mmeniuliza. Natarajia sitaulizwa tena ile. Ndio maana nasema yanaturudisha wapi? Sisi tunataka kwenda mbele. Hayo mambo tunasoma, yani vitabu vidogo vidogo tu, kusoma vitabu vidogo vidogo, ukiingia unayakuta. Nani mwenye haki anapouona mwezi kufunga, nani mwenye haki ya kufungua. Vitabu vyote nilivyovisoma mimi. Kama kuna vipya vilivyokuja sasa hivi tuletee. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri wa Rabbi wafiqna wa wafiqkum lima taqdi qawlan wa fi'lan karama warzuqni kulla halalan daima wa akhillana fiha ulama nahza bil khairi wa nukhfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa akirna min ridha minka al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun waghfir istur anta akram ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صحب المصابيح الغرر آل السر مستجيبنا ربي ربي فإنا علوما لرسول الله واحلل
عنا المشكلات.